That's right, that's right. Bana, hii ni sauti ya Mnyamwezi, sauti ya mtoto lokoma kichwa, ni RDJ Kideo Mtumbaya. Tumekutana maeneo fulani hivi naizungumzia. Hiki ni kipande kile kile ambacho cha Tandale ni mjini hapa. Bana, nitapiga story na washikaji mastori moja msingi zaidi uweze kubaki na mimi kuanzia mwanzo wa show mpaka mwisho. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ATV, itakuwa fresh zaidi. Mchongo mzima ndo wapo huo, usitoke. Okay, bana, show kali, show zipo. Hii ni sauti ya Mnyamwezi kama nilivyokuambia, ni sauti ya mtoto kwa makichwa, ni RDJ Kideo Mtumbaya. Bana, niko maeneo fulani hivi, niko na washikaji napiga nao story. Hapa ni Tandale na niko na mshikaji wa kwanza hapa, ataweza jitambulisha jina kisha nitamwambia kitu gani ambacho kimenileta hapa. Bana, inakuaje mzazi?
Fresh, mambo vipi?
Bana, poa.
Mimi niko fresh.
Kwa majina labda hivi unaitwa nani, raia hapa wakapata kukusoma?
Mimi naitwa, jina langu maarufu kabisa naitwa Faraji Muhammad Chionga. Ila kwa jina la Tandale hapa naitwa Bonge Mapilipili.
Okay, bana fresh, niko na Bonge sasa hivi mapilipili, unaweza kumuita Bonge nyanya. Ninapiga naye story kaza wa kaza, lakini issue ambayo imenileta hapa, ambayo nimeweza kupiga nayo story. Bana Bonge, maisha ya kigeto nadhani unayajua na ushayapitia. Geto kama geto lina sifa ipi useme hili ni geto? Linahitajika kitu gani na kitu gani useme hili ni geto limetimia?
Yaani geto kwamba linahitajika kila kitu kinachotakiwa kwa mshikaji lazima uwe nacho.
Kama kipi sasa ndo nataka kufahamu yani.
Kwanza malazi, sehemu kitanda, uwe na TV, umeelewa? Uwe tuna vitu vya rasilimali ambavyo kwamba ukiwa na tatizo unakuwa rahisi ni kuviuza. So geto, ingia geto ukute tu kitanda kimoja au sijui unakuta sio godoro, ile tatizo, hilo sio geto. Ila geto litimie, kila mtu akiingia anajua hapa geto la mshikaji.
Alright, bana, mazungumzo ya Bonge na kila mmoja naweza nikapiga naye story ataniambia kiupande wake, lakini mimi mwenyewe na langu unaona, nitakuja kulisema baadaye. Mimi najua geto liko vipi, lakini cha msingi zaidi usisahau kusubscribe channel yetu naizungumzia ATV Online, na hii ni sauti ya Mnyamwezi, ni RDJ Kideo Mtumbaye. Bana Bonge, shukrani mwanangu. Blaza, vipi hapo? Poa kabisa. Ngoja kwanza basi nifike hapa. Naingia hapa kwanza, naingia hapa. Alright kabisa. Bana, inakuwaje blaza?
Fresh fresh kabisa, niambie.
Poa kabisa.
Amani.
Sasa hivi nazungumza na nani kwanza, unajishughulisha na issue ipi hapa raia kapata kukufahamu, afu then nikusanue mchongo mzima uko vipi?
Hapo unazungumza na Bob Jeki aka Makashasha kutoka Tandale Jida.
Bana fresh dawa na majina mengi ila jina moja tu Makashasha, mimi nitapita nalo Makashasha. Bana Makashasha inakuwaje?
Bie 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 kabisa.
Kwanza kabla tujafika kote nataka kujua kwanza bei ya hivi unauzaje?
Hii hapa naanzia 500, 2500 na kuendelea.
Hizi pilipili gani?
Hizo zinaitwa mwendokasi, pilipili mwendokasi.
Na kwa nini ziitwe mwendokasi?
Zimeitwa mwendokasi kwa sababu yale magari ya daa yale yanafanana na pilipili hizi na utamu wake na zinavonukia kama zile magari ya mwendokasi, ndio maana zikapewa jina la mwendokasi.
Okay. Lakini bana mchongo uko hivi, naona kuna vitu vingi sana, lakini bana kitu ambacho kimenileta naweza piga story na wewe, nataka uniambie bana, geto mpaka geto kutimia kinahitajika kitu fulani, ama ni maisha gani ya geto useme kama bana mimi naishi kigeto?
Geto ni mazingira ya mtu jinsi unavyojiwekea. Geto kama geto, kuna mtu geto la kwake linakuwa wenyewe anakuambia liko everything, kila kitu. Na kulisifia sawa, na kupa promo zote, yani hata washikaji zake lazima watu wenzetu geto. Sio kusema geto uende mkakae ukaone jinsi alivyojipanga. Kuna mtu mwingine geto kama geto anachukulia ule uni fulani au sera fulani, au sio? Geto twenzetu geto, yani maisha yake ya kigeto geto, yani haina kufua, haina kutandika, haina kusafisha. Sawa, ndo mazingira geto. Na mwingine geto kama geto anaizungumzia geto labda ile kama mfano nguo anakuambia geto langu tu nini na nini. Kwa hiyo geto liko katika programu tofauti tofauti, kila mtu jinsi anavyolifikiria geto kama geto.
Alright, nimekusoma mzazi. Kwanza kabla sijafika kote nikumbushe kwanza jina lako.
Jina langu naitwa Bob Jack aka Makashasha.
Bana fresh, Bob Jack ameweza kuzungumza yake, unaweza kumuita Makashasha. Bana mimi naachana naye kwanza, washikaji wapo wengi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tunashawishika kidogo. Bana inakuwaje?
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Fresh, inakuwaje?
Safi. Nazungumza na nani sasa hivi?
Nazungumza na Ajidas Kimingi kutoka Tandale maarufu Baba Sharifu.
Baba Sharifu bana, mimi nimekusoma. Kitu ambacho kimenileta hapa, Mimi naamini kabla hujafikia kuitwa Baba Sharifu ulikuwa unaitwa jina lako kipindi hicho nazungumzia enzi za ujana. Na nafikiri maisha ya kigeto umeyaishi. Nataka kufahamu kwanza geto kama geto au maisha ya kigeto yanakuwa vipi? Useme bana mimi naishi kigeto, haya ndo maisha ya geto.
Kitu cha kwanza kabisa geto kama geto, una uwezo wa kuwa na godoo, yani geto ya kwanza godoo, alafu godoo zenyewe kama kwa maisha tuliokuwa nayo haya, hata unaweza kupata ile godoo la sufi ukalitandika chini ukaanza maisha ya geto. Unaona, ukawa na bakuli mbili hivi, nani sufuria mbili na kidoo chako cha nani cha ndoo moja na kikombe chako cha maji. Maisha ya geto unaweza kuanza nayo maisha ya geto kama hayo.
Eh bana, huyu naona kidogo amekaa sawa sawa na mimi. Hayo ndo maisha ya kigeto ambayo nayajua mimi. Yaani geto lazima iwe hivyo, yani kidoo kimoja, vibakuli vikiwa viwili, sufuria ikawa moja, sufuria ya ugali ndo sufuria ya mboga hiyo hiyo. Mkipika ugali mmeweka pale, mmeinua tena mnatia mboga. Hayo ndo maisha ya kigeto. Lakini si kwa mtazamo wangu mimi, naweza piga story na watu. Bana, waambie raia bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
Sawa sawa. Kwamba tunapozungumzia mambo ya geto,
Nataka uniambie usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
usisahau kusubscribe channel yetu ya ITV.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya ITV.
Sema subscribe.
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 Okay. Bana safi bana, inatosha. Niko na washikaji wengi taweza piga noma story kuhusiana na issue ambayo nimeiweka hapo mezani, au sio? Bana mimi mbona nitoke namna hii hapa hii.
Mechetia maana pele mamade. Useme nini biashara?
Mazingira yanapendeza. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio hapa. Kama nilivyokuambia hii bana ni ATV ambayo inakutangazia meno fulani hivi. Hapa napazungumzia Tandale. Bana Tandale ikoje? Bana bi mkubwa inakuwaje?
Tandale maisha magumu.
Maisha magumu.
Mboga hapo tumepanga wa asubuhi hatujapata hela wala nini.
Okay. Bana sawa. Kwanza kabla tujafikia huko, kwanza nataka nifahamu kwanza jina lako, unaitwaje Masa?
Mimi jina langu Salma Hasani.
Jina la kibiashara utumii?
Kibiashara hapana.
Una jina lako mwenyewe ndio hilo hilo ambalo unalitumia.
Hamna, jina langu ni hilo Salma Hasani hilo.
Okay. Lakini Maza, kuna pointi moja ambayo imenileta hapa. Nadhani kuna maisha fulani hivi ya ujana, nataka kufahamu geto kama geto mpaka kutimia liitwe geto, kinahitajika kitu gani na kitu gani ukasema hili ni geto.
Nyumba inabidi tofali, boriti, misumari na bati.
Hivyo vyote ukishavichukua ukiviweka pale ndo limeshakamilika kuwa geto ama ni nini?
Inakamilika kwa geto.
Ah, okay. Asante sana. Bana basi Maza, usiseme nataka uniambie kitu kimoja. Usisahau kusubscribe kupitia channel yetu ya ATV.
Kama vipi?
Sema hivi, usisahau kusubscribe kupitia channel yetu ya ATV.
Sasa baba, hizi mambo ya kijana ya
Usisahau kusubscribe. Sasa saizi.
Safi sasa hivi.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Unaendeleaje maisha?
Namshukuru Mungu. Napenda kwanza kujitambulisha, mimi naitwa RDJ Kideo kutokea, sijafahamu mwenzangu nazungumza na nani?
Mimi nazungumza Rukia Ali Chinava, ni mfanyabiashara hapa Tandale.
Kabla ya yote kwanza nataka kufahamu unajishughulisha na biashara hii ama biashara hii?
Najishughulisha na nyanya chungu, hoho na bilinganya kama kawaida, mboga mboga zote kama kawaida kwangu.
Kama mfano nikitolea hilo fungu unauza kwa shilingi ngapi?
Nauza kwa 500.
500. Okay. Lakini kikubwa Maza ambacho kimenileta hapa nizungumzia ATV online, nataka kufahamu maisha ya kigeto. Nadhani Maza kidogo ukikumbuka nyuma unajua nikisema geto unajua nini namaanisha. Geto kama geto mpaka kutimia linahitajika nini na nini? Maisha ya ndani, sio nyumba, sio nini na nini, ndani, vitu vya ndani. Ni kitu gani ambacho kinahitajika useme kama hili ni geto?
Maisha ya geto inabidi uwe na vifaa ndani ya nyumba kama vifuatavyo: Kuna kitanda, godoro, vyombo kama kawaida, kuna mandoa kama kawaida. Ndio maisha ya geto. Bila vitu hivyo geto haliwezi zikaenda.
Maza, labda nikuulize swali moja, katika pita pita yako ushawahi kusikia mtu akasema ah, no no sweat?
Sijawahi kusikia.
By the way, mtu akakwambia bana, ah, by the way bana.
Nimewahi kusikia lakini maana yake siwezi nikajua.
Atajitahidi basi, nataka uniambie tafsiri ya neno by the way ni ipi?
Ndio nimekuambia hivi. Nimewahi kusikia maana yake siwezi nikajua by the way ndio nini, sielewi.
Okay, bana, mimi nataka uniambie usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV Online.
Fanyaje nieleze mara nyingine.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
Okay, nimeshaelewa. Sitasahau, nitakumbuka mara nyingi sana.
Okay, asante, nashukuru sana. Okay, bana, bado niko maeneo ya Tandale, nazidi kupiga story na watu kaza wa kaza, kila mmoja anazungumza yake. Hapo nafikiria niingilie wapi, nitokee wapi. Washikaji ni wengi. Lakini ngoja tuingie sasa samaki huku tukopo tuko nje sasa tufike ndani kwenyewe.
Yupo pale.
Okay. Bana, kisura kwa majina nadhani tunafahamiana, lakini jitambulishe kwanza raia wakapata kukujua nazungumza na nani sasa hivi.
Safi sana. Bwana, mimi kwa majina naitwa ndugu Chief Tange Boy, ni operator wa soko la Tandale, yani Tandale kuu, yani ukisikia operator ina maana ni kiongozi mkuu wa soko la Tandale yani. Kwanza ni mgambo wa soko la Tandale, hapo pili ni mtoza kodi wa soko la Tandale yani. Kwa hiyo naamini binadamu au raia wadau wote wanifahamu kama ni mtoza kodi wa soko la Tandale yani.
Okay, niko na ndugu Chimtange Boys maeneo fulani hivi ya Tandale, kwamba yeye ndo mgambo mkuu wa wagambo wote hapa, yeye ndo mkuu wao. Lakini sasa bana, mgambo mkuu na kuzungumzia ndugu Chimtange Boys, maisha ya kigeto geto nadhani ushayapitia.
Maisha geto geto nishapitia yani, lakini geto nafahamu kama geto yani. Na wakati huo mwenyewe labda kwa mida hizi unaona kama mvua zinanyesha na maana sipo geto yani. Nipo kijiweni Tandale yani, nipo sokoni Tandale kwenye kazi zangu yani, kwenye operator wa soko kama nilivyoongea toka awali, au sio bwana? Ina maana naongea na wadau, kuhusu kulipa kodi na wasisitiza yani kodi walipe bila matatizo yoyote, na mvua zinanyesha, lakini sio hata kidogo nimpumzika kijiweni hapa kwa Suma mchoma nyama yani.
Okay, lakini bana ndugu Chimtange Boys, mimi nataka uniambie bana, geto mpaka geto kukamilika, ukasema haya ni maisha ya geto, kitu gani na kitu gani ambacho kinazingatiwa?
Geto kama geto kitu gani kunazingatiwa? Napenda nikujibu mheshimiwa kwamba geto, tunajua geto ni maskani yani, ni nyumbani yani, au sio bwana? Na wewe utulie nyumbani na familia.
Ngoja kwanza hapo hapo, kuna utofauti kati ya geto na nyumba.
Kuna utofauti kati ya geto na nyumba yani.
Hivi sehemu ambapo nakaa mama yako na baba yako, hapo ni geto?
Hapo sio geto, hapo ni nyumbani yani.
Hapo ni nyumbani.
Hapo ni nyumbani yani.
Sasa nataka uniambie tofauti ya nataka uniambie geto kama geto, kuna vitu gani ambavyo vinahitajika ukasema hili ni geto?
Maisha ya geto kama kawaida, kama unaishi na wadau yani masela yani, unakaa nao masela ni geto yani. Kwa hiyo kama nakachangite yani masuala ya msosi, mweza kupiga donation masela, kama unapiga donation zenu labda shilingi 200 200, 300 300 kulingana na hali zetu hizi za kimaisha jinsi zilivyo na nini, sio? Unajua kama nikienda kwa makarimu kwa kwamba pilau ya shilingi 1000 sitapata 1000, na shilingi 500 200 nipiga kachangite 300 nipate sport labda nivute yani. Ndio maisha ya ghetto yani.
Nguo moja mnavaliana watu sita.
Yani nguo moja mnavaa watu 8, 6, 3 kutegemea na mnapendana vipi nyinyi wenyewe yani.
Okay, lakini bana mimi nataka uniambie kwanza, nimekusoma. Mimi nataka uniambie kwanza neno hili hapa ili. Nataka uniambie usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
ATV kwanza naikubali na moja kwa moja na moja kwa moja yani mwanzo mwisho yani, ndio maana redio ambayo tunaifurahia, tunaikubali, tuko nayo pamoja na matangazo yanatoka bila hiana, yani bila nongwa nongwa. Mtu hata kama amelala yani usingizini yani sio ndotoni yani analota kuhusu ATV kama kawaida anatembea bila wasiwasi yani. Mimi naikubali yani.
Okay, mimi nataka uniambie hivi, usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
Tuko pamoja na moja kwa moja naendelea kuisupport yani, haina shida. Tuko pamoja sana na matangazo yakitoka au mwenyewe anapopata matatizo naamini kabisa tunakwenda tukawa tunakaa vizuri na lengo ni hapo ATV ili mambo yangu yaende yani, sababu ATV ndio mwanzo mwisho. Naikubali yani, naikubali mwanzo mwisho.
Sema usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
Yani usisahau kusubscribe channel ya ATV yani moja kwa moja.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV yani.
Sema subscribe.
Subscribe ya ATV.
Subscribe.
Subscribe.
Okay, bana, niko maeneo fulani vya Tandale hapa, niko na Mgambo mkuu namzungumzia ndugu Chimtange Boys, naweza piga mastori kaza wa kaza. Okay, nimependa vile ambavyo ameweza kuzungumzia yeye bana, maisha ya kigeto lazima muishi watu wengi kama ulivyozungumza, lakini pia nguo unaweza mkawa mnavaliana nguo ambayo navaa mimi, kesho umevaa wewe, lakini pia kigeto geto unaweza kawa bana, mimi nimekuja na mshemeji hivi, nyinyi inabidi wote mtoke kwanza, mnisubiri mimi mpaka nimalize. Hayo ndo maisha ya kigeto geto, sufuria moja tu, mwiko mmoja tu, yani sufuria ugali ndo hiyo hiyo, ya mboga ndo hiyo hiyo. Bana ndugu Chimtange Boys ye.
Nakusuana nakupata mwanangu.
Tumalizie tena, usisahau kusubscribe channel yetu.
Haina shida, mimi tuko pamoja yani, na wadau nitawaelekeza tuendelee kusubscribe MTS yani kama kawaida.
Nataka uniambie tafsiri ya neno by the way ni ipi?
By the way, labda kidogo nipe muda kidogo ni discuss kidogo, maana unajua hapa saizi kidogo niko kivingine yani. Nilikuwa kwenye kodi yani, natoza kodi yani za kisoko, nilikuwa natoza kodi. Naongea na wadau tofauti tofauti yani, maneno kibao wanipikia mara leo mara leo, kwa hiyo nipe muda kidogo nakuwa mheshimiwa kidogo.
Okay, nimekuelewa msasi. Pamoja sana. Eh bana, usitoke hapo mwanangu. Olders wa right au sio? Eh bana, show kali show zipoi kama nilivyokuambia, ni sauti ya Mnyamwezi, ni RDJ Kideo bana, niko kwa mtaa kwa mtaa, maeneo fulani hivi ya Tandale huku, napiga story na watu kaza wa kaza. Sasa hivi nimekuja hapa kwa dada Bonge hapa. Eh bana, habari yako?
Safi za leo.
Safi kabisa. Nazungumza na nani kwanza, la hiyo akapata kukujua?
Unazungumza na Mama Nurati kutoka sokoni Tandale.
Mama Nurati hapa sokoni Tandale unajishughulisha na nini? Unauza hamna ama unauza nini?
Hapana. Mimi hapa biashara zangu kama unavyoziona hivi.
Ah. Okay.
Kama mnanichekesha.
Eh bana, nakaa kwa hivi.
Jazeni jazeni kwa biashara hizo watu waone hapa. Chukueni majani tupieni tupieni hapo. Kwa hiyo tupie tupie majani hayo.
Jamani, hivyo hivyo. Inatosha. Eh bana, Mama Nurati hapa tunaona biashara yake hapa, mani nini, mapokopoko, manjari, maugali ndo biashara yako au sio?
Ndio.
Lakini pia swala ambalo limenileta hapa, nataka kufahamu sifa ya geto ambayo wanakaa washikaji, nadhani unalijua, unaona.
Kama wewe.
Ehe, kama mimi, kama vijana pale, kama wauni hapa. Geto kama geto mpaka ukamilika linakuwa lina sifa gani ukasema lile ni geto?
Yaani geto ninavyolijua mimi kama wakawa washikaji, mara nyingi waga ni geto ambalo linakuwa chafu chafu, vitanda ovyo ovyo, bangi bangi kibao, kondom kondom, vipande vya masuruali, sasa sigara sigara. Yaani linakuwa geto geto kweli, yaani linakuwa liko ovyo ovyo. Ndio ninavyoelewa mimi geto. Ukiingia ndani mtu mzima huwezi kukaa mle ndani sababu linakuwa geto chafu chafu.
Kwa hiyo tunataka kuniambia kama tafsiri ya geto kwanza wanaishi vijana wasiopungua wangapi?
Hata 10 wanafika.
Na vitendo vyao muda mwingine kama unavyozungumzia masuala ya bangi, uzinifu ndio unakuwa hapo kibao.
Ndio sababu wanakuwa watu ambao yaani wamechoka kimaisha.
Hiyo ndo geto ambayo unavyoifahamu wewe.
Ndio ninavyoifahamu mimi geto.
Eh bana, hiyo ndo tafsiri ya geto ambayo ameweza kuizungumzia kuitwaga Mama Nurati kama sijakosea. Eh bana, Mama Nurati, tunataka uniambie usisahau kusubscribe channel yetu.
Yeah. Subscribe.
Nataka kwanza uangalie kule kwanza leo kuone. Usisahau kunini?
Subscribe.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kusubscribe channel ya Mamu FM.
Okay, bana sawa mwanangu. Mimi ngoja nikuache dada Bonge.
Haya, nashukuru.
Biashara njema.
Haya,
Tutaonana tena. Eh bana, mtaa kwa mtaa ndo hii hapa. Odi hapa. Ah. Habari yako blaza? Safi kabisa.
Kabisa.
Mimi naitwa RDJ Kideo Mtumbaya, ningependa kwanza tufahamiane, mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa John.
Unaitwa John.
Yeah.
Okay, blaza uko na jina lako nani?
Juma.
Juma. Okay. Naanza kwa John. John Juma. Naanza kwa John. Bana John, mimi naamini sisi ni vijana. Nataka uniambie geto mpaka geto kukamilika linakuwa lina sifa vipi geto? Ukasema hili ni geto.
Kwa kawaida ni kitanda, ukiwa na jiko umemaliza. Mziki kidogo kwa vijana kama sisi, mziki kidogo basi limekamilika.
Kwa hiyo geto linakaliwa na mtu mmoja ama linakaliwa na watu wangapi?
Inategemea, inawezekana mtu mmoja au wawili, watatu, wanne, inategemea kabisa na watu wenyewe mlivyojipanga.
Sifa za wakazi wa geto ni nini?
Wakazi wa ghetto ni watu ambao hawajaoa. Sifa ya kuu ndio hiyo. Na ni vijana, vijana.
Kwa hiyo ukimchukua msichana ukawa umekaa naye, tafsiri yake ni nini? Sio geto tena.
Ah, hilo sio ghetto tena hilo.
Okay. Mimi nataka uniambie usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel ya ATV.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
Usisahau kusubscribe channel ya ATV.
Tafsiri ya neno by the way ni ipi?
By the way, kwa Kiswahili kwa fasta fasta sijui, lakini unaweza kusema inaweza kitu kingine au inawezekana Nashindwa kuelezea ile kwa Kiswahili au to how the meaning of by the way, but by the way ni inawezekana when you want to say something, sawa, eh? Lakini kile kitu unataka kuonyesha kwamba kuna njia nyingine, ndo nalitumia lile neno by the way.
Mimi nimekuona hapa upo hii upo nani hii ni Instagram. Nataka Twitter, nataka uniambie bana tafsiri ya neno internet ni nini?
Internet ni muunganisho, ni out, unaweza kusema ni kama ni muunganisho wa watu mbali kutoka sehemu mbalimbali katika kitu kimoja.
Kitu kimoja. Kwa hiyo huu muunganisho wa watu sisi hapa ambao tuko hapa sokoni Tandale, hii ni internet.
Ni same to network, sababu internet ni kama ni two words, sawa, eh? Kuna internet nini? Network, sawa. Network ndio hiyo unazungumza nini, muunganiko wa watu mbalimbali. Kwa hiyo unapoongeza na kiamishi cha inter ni sawa, ni hiyo hiyo inakuja mule mule.
Okay bana, fresh, nimeweza kupiga story na Juma John, sasa hivi naingia kwa bana Juma. Bana Juma, nakwaje?
Fresh, mambo vipi?
Nataka kufahamu kwanza unajishughulisha na issue gani hapa?
Hapa mimi nauza nazi hizi hapa.
Nazi. Nazi kama hizi nazi 100 au nazi ngapi?
Hizi hapa zipo kama nazi 70 hivi.
Nazi 70. So nazi 100.
Hizo sio nazi 100, hizi nazi ziko kama 70 hivi.
Kwa hiyo nazi zikiwa 100 unasemaje?
Nazi zikiwa 100 nasema hizi nazi ziko 100.
Unasema nazi ziko 100 sio nazi 100.
Hizi nazi ziko 100.
Ukisema unazimia,
Ukisema nazi 100 itakuwa umeshaona kwenye tafsiri nyingine.
kwa hiyo umezimia.
Itakuwa nimezimia ni kwamba nimeshapoteza fahamu, yani kiufupi nimepoteza kumbukumbu na sasa itakuwa nimezimia.
Okay, nataka uniambie tafsiri ya neno geto ama maisha ya kigeto geto yanakuwa vipi?
Maisha ya kigeto geto ni bwana, ni maisha tu yale kuonekana msela mshikaji kwamba una geto chako, kwamba una kichumba chako nini, umeweka kitanda chako, labda una kimeza fulani hivi, una kama kisabufa na kuna muziki fulani, yani kwamba hujajimaliza kujipanga panga vizuri, ndio kama kigeto geto mwanangu, ndio inakuwa hivyo.
Okay, mimi nimekusoma mzazi. Bana, mimi nataka uniambie usisahau kusubscribe channel yetu.
Haina shida baba.
Sema usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe bwana.
Rudia tena. Usisahau kusubscribe channel yetu ATV.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
Angalia kule, sema usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Umeielewa hiyo baba eh? Tunarudia tena, usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Hivi ni subscribe ama subscribe? Subscribe ama shikabu?
Hebu rudia kwanza tena.
Usisahau kusubscribe.
Usisahau kusubscribe.
Hivyo yani bana, safi bana, tutaonana tena katika harakati nyingine mzee. Mi bado nipo. Bana John, fresh bana. Bana safi, kama nilivyokuambia, hii ni ATV Online. Inaweza piga story na washikaji kaza wa kaza kama nilivyokupanga. Niko na wanangu hapa, ni maeneo ya Tandale kama nilivyokuchana. Niko na washikaji kadhaa, nitapiga nao mastori kaza wa kaza kuhusiana na mchongo ambao nimewapa raia, au sio? Show iko hivi, au sio? Bana blaza, nakwaje?
Bana fresh kabisa, niambie.
Poa kabisa. Nazungumza na nani sasa hivi?
Hapo naongoza, unazungumza na Hamsa Shehe.
Amsa Shehe. Bana Amsa Shehe, maeneo ya Tandale hapo unajishughulisha na issue gani?
Mimi shughuli yangu hapa Tandale ni mwenyekiti wa wachukuzi.
Mwenyekiti, yani mwenyekiti wa wachukuzi, wewe ndo nani wao hapa?
Mimi ni mkubwa wa wachukuzi.
Okay, bana nimemsoma mzazi. Mimi nataka uniambie sifa ya geto ama maisha ya kigeto mpaka ukakamili ukasema hili ni geto lina sifa gani?
Sifa la geto, jambo la kwanza wewe mwenyewe kwanza ujitambue. La pili, kuweka mazingira yako mazuri, mfano kuwa na kitanda kizuri. Ukiwa na kitanda kizuri na mazingira ya ndani pia nawe mazuri.
Okay, nimekusoma mzazi. Hilo ndo geto ambalo nalijua mimi. Okay, kwa upande wako wasichana wakikaa pamoja kama vile ambavyo wavulana wanakaa, ile linakuwa ni geto ama linakuwa ni nini?
Ile ni dangulo.
Dangulo. Kwa ni geto upande wa wavulana, kwa wasichana
Ni dangulo kwa sababu amekaa muda mwingi, bila ya waume ni dangulo.
Okay. Nimemwelewa mzazi bana, mimi nataka uniambie usisahau kusubscribe channel yetu.
Asante sana. Kwa hiyo nasema
Usisahau kusubscribe channel yetu ATV Online.
usisahau sababu ATV Online.
Ongeza sauti raia kujue, afu uangalie pale. Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kwa sababu channel yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Usisahau kwa sababu K channel yetu.
Sio sub K babu, subscribe.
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 Okay, nimekusoma mzazi. Dazozabu kama nilivyokupanga bana, leo niko maeneo ya Tandale, nimeweza piga story na watu kadha wa kadha kuhusiana na issue ambayo nimeiweka. Eh bana, sifa ya ghetto kinahitajika kuwa nini na nini na nini, ukasema hili ni ghetto. Washikaji wakaweza kufunguka yao, kila mmoja aliweza kuzungumzia kiupande wake yeye. Lakini kuchane tu bana, wiki ijayo nitakuja kukusanua nitakuwa niko maeneo gani na nitakuambia ni issue gani hapo atanipeleka hapo. Cha msingi zaidi uweze tu kubaki hapo hapo kufuatilia matukio yote, usisahau kusubscribe chaneli yetu, kisha ubonyeze kengele ambayo inakuonyesha hapo, utakuwa umefanya vizuri zaidi. Bana, langu jina letu RDJ Kideo Mtu Mbaya, namaliza show design hapa, tukutane tena wiki ijayo, lakini bila kumsahau supervisor H Tola niko naye siku ya leo, lakini bila kumsahau director mwenyewe Kambona Mtu Mbaya, tulikuwa tunafanya yetu maeneo haya, au sio? Issue iko hivyo, basi mimi ngoja nikuache design hapa.